Kuna kipindi ambacho niliwahi kuzungumza kwamba asilimia kubwa maisha tunayoyaishi sasa inategemea zaidi na tumefanyiwa nini kipindi cha nyuma. Watu wengi walikuja DM by the way, wengine walikuja kwenye comment, kila mtu alizungumza la kwake, huku wengine wakisema ni hulka tu ya mtu naamua, background ya haina connection ya moja kwa moja na maisha yako mapya. Wengine wanasema ni kulewa kwa mafanikio. Kila mmoja alizungumza la kwake, lakini narudia tena kwamba background zetu za kimaisha zinachangia sana kututafsiri mbele za watu, zinachangia sana kutafsiri tabia zetu halisi, zinachangia sana pia kutufanya sisi tutambulike ni akina nani. Na hili kama ulikuwa ulijui, basi Diamond Platnumz amelithibitisha wazi kabisa. Moja kati ya kitu ambacho kimeenea na kuzungumzwa sana kipindi cha nyuma ni kwamba miongoni mwa watu waliowahi kupitia changamoto nyingi kwenye mahusiano, basi Diamond Platnumz ni mmojawapo. Amenyanyasika sana, ameachwa, amepokonywa marembo, watoto wazuri, na ndio maana mwenyewe alivyopata tobo akaona hapa hapa sasa ndipo pa kunyoosha na kuwaumiza na kuwaharibia wale ambao kwa namna moja ama nyingine mimi mwenyewe walinitesa. Anaweza kawa alikutesa mtu mwingine, lakini unalipiza kwa mwingine ambaye ana nafasi sawa na ya yule ambaye alikutesa. Ndicho anachokizungumza. Sasa kubwa zaidi amekuja kuligusia kwenye swala la mahusiano. Tunafahamu kwa sasa Diamond Platnumz ni yupo na Zuchu, na hiyo iko wazi, haina kuficha tena, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa naye karibu muda mwingi, ni mtu ambaye amekuwa naye katika vitu vingi. Wamethibitisha kuwa kwenye mahusiano, ingawa mwanzoni alikuwa anakataa kataa, ilionekana kama kiki kiki, lakini saizi inaonyesha kabisa hawa watu wapo kwenye mahusiano, kwa sababu Zuchu alishawahi kuthibitisha kwamba watu roho inawauma sana mimi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond mwenyewe alisema bado anampenda Zuchu na anapenda muonekano wake na anapenda kila kitu kuhusu yeye. So ni wazi kwamba hawa kwa sasa ni wapenzi na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapinga hilo. Lakini licha ya kuwa hawa watu kweli ni wapenzi na hakuna yeyote anayeweza kupinga hilo, Diamond ameendelea kusisitiza kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kumpokonya mpenzi wake, kama ambavyo Zuchu na yeye alijiamini kwamba yeye pale kwake ni mtoto wa Kizanzibari na Diamond Platnumz hatochomoka. Imekuwaje? Alikuwa kwenye show, tunafahamu yupo katika ukanda wa kaskazini huko pamoja na Central, amezunguka nchi nzima na Wasafi Festival. I mean katika mikoa tofauti tofauti, kumradhi sio nchi nzima, kwa baadhi ya mikoa na Wasafi Festival. Akiwa kwenye show alithibitisha wazi kwamba yeye amewahi kuteswa, amewahi kuumizwa na watu wamempokonya sana wapenzi wake. Hivyo basi hatokaa tena akalialia, kamwe hatoruhusu watu waendelee kumpokonyea wapenzi wake ama waendelee kuondoka na wapenzi wake, kitu ambacho anaamini ilikuwa zamani, kwa sasa hawawezi kabisa, kwa sababu hata yeye yupo katika nafasi ambayo walikuwa nayo wale ambao walimuibia wapenzi wake kipindi hicho. Sasa ni watu wa namna gani na ilikuwaje mpaka yeye mwenyewe Bwana Chibu Dangote amezungumza na kuweka wazi swala hilo? Huyu hapa msikilize yeye mwenyewe kwa kinywa chake na akiwajulisha ama akiwatahadharisha Watanzania kwamba yeye siku hizi hakuna mtu yeyote anayeweza kumpokonyea ama kumuibia demu wake. Kazungumza hadharani, huyu hapa ni Chibu.
Niwaambie kitu wanangu, matatizo kama haya mademu kuchukuliwa yanatokanaga kwa sababu sisi tunakuwa tuna aso tu. Akishatokea mtu ana vichenji anakuja, mimi washanichukulia mademu sana, usione na hasira na kaza ujue. Mimi amening'olea sana ujue. Maana nilikuwa nikijiangalia sura yenyewe sina, hela sina. Mtu akija na hela anachukua demu wangu. Kwa hiyo mimi nikapata songo, nikaona kama vipi ngoja niongeze hasira kwenye maandishi ya nyimbo tu. Wanangu mkanibariki, sasa hivi ang'oi mtu. Yaani mtu akigusa demu wangu anajua kabisa Simba kama Simba Dangote. Yaani akiwa na usandia demu wangu tu anakutana na kauli kama haujui. Niwaambie kitu wanangu, matatizo kama haya mademu kuchukuliwa yanatokanaga kwa sababu sisi tunakuwa tuna aso tu. Akishatokea mtu ana vichenji anakuja, mimi washanichukulia mademu sana, usione na hasira na kaza ujue. Mimi amening'olea sana ujue. Maana nilikuwa nikijiangalia sura yenyewe sina, hela sina. Mtu akija na hela anachukua demu wangu. Kwa hiyo mimi nikapata songo, nikaona kama vipi ngoja niongeze Hasira kwenye maandishi ya nyimbo tu. Wanangu mkanibariki sasa hivi ang'oi mtu. Yaani mtu akigusa demu wangu anajua kabisa Simba kama Simba Dangote. Yaani akiwa na usandia demu wangu tu anakutana na kauli kama haujui.
Yes, katamba hivyo bwana. Mtu yeyote ambaye anamsarambia demu wake anakutana na bonge moja la kauli, Simba la Masimba Dangote. Mara umekaa kizembe unakutana na haujui. So ameweka wazi, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kweli. Asilimia kubwa hustlers tumekuwa tukistruggle sana kwenye issue za mahusiano kwa sababu pisi zetu nyingi kali zimekuwa zikichukuliwa ama zikibebwa na washikaji ambao kidogo ni vibopa tunasema, wana pesa, hela yao ipo, kwa inafikia hatua bwana da huwa wanatuchapa sana na wanaondoka na watoto wa kike. Lakini alichokizungumza ni kwamba hata yeye pia amepitia huko na amehaso sana, na asilimia kubwa ya watu wamemwibia sana wapenzi wake, na sio kwa sababu eti labda ni vile anasema akijiangalia sura hana na bado yupo katika kujitafuta, pesa yenyewe hana, nitafanyaje? Anasema kwa saizi msione ana usongo na anakaza kwa sababu tayari alishapita huko na walimuumiza vya kutosha. Je, wewe umeshawahi kukutana na changamoto gani ambayo unahisi kwenye mahusiano hata baadaye mwenyewe Mungu akikujalia neema, ama ilikuwa ni sababu ipi iliyomfanya mpenzi wako akang'olewa kama ulishawahi kutokewa na kitu kama hicho? Lakini wapo ambao wanabahatika vile vile kwenye haya mahusiano. Huwa hatufanani na kamwe hatuwezi kuwa sawa, hatuwezi kufanana hata mara moja, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, kila mmoja na nafasi yake na kila mmoja na bahati zake. Kuna watu ambao kiuhalisia wanaweza wakawa na nafasi ya kuwa kwenye mahusiano na watu ambao kiukweli wanawapenda kwa dhati, yani wanawapenda wao vile walivyo na si kwa namna yoyote ile. Wanampenda yeye as Diamond Platnumz na wala si kwa kitu ambacho amekibeba. Lakini pia bado kuna watu ambao wanampenda mtu aliyekuwa naye kutoka moyoni. So yawezekana hakuna wengine, yani kuna wengine ambao hawajawahi kupitia changamoto kama hizi, na wanawake wa namna hiyo Mwenyezi Mungu awabariki popote pale walipo. Na kama wewe hujawahi kumfanyia kitendo kama hicho mtoto wa kiume, mwanaume ambaye anajitafuta na unajua kabisa kuna siku Mwenyezi Mungu atamjali atapata, hujawahi kumfanyia kitendo chochote cha ajabu kama hawa ambao Simba la Masimba Dangote amekuwa akiwazungumzia, basi mimi nikuombee kila la heri na nikupongeze sana sana sana. Hakika kuna kile kausemi fulani wanasema una kiti chako mbinguni bwana, kwa sababu sisi tumekuwa tukipitia sana hizi changamoto bwana, si kitu kidogo, yani si jambo la kubeza. Tumekuwa tukihaso, tukistruggle kupata mahusiano kwa kipindi kikubwa, yani kwa kipindi kigumu sana. Mtu anakuja mtu anakung'olea kirahisi tu. So kwa wale mabinti ambao mnatupenda kama tulivyo, mtu anaweza kajiuliza mbona mtangazaji leo analia sana na hili swala, amekukuta nini? Hamna bwana, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia stories za washikaji wengi na mtu anakufuata anatamani mpaka afanye kipindi amtaje mtu, lakini mnaambiana tu kweli, ana calm down kwamba ni maisha na lazima yaendelee, kwa sababu hata wewe ukifanya naye kipindi haimaanishi itarudisha thamani yako ama haimaanishi kwamba utamwaibisha ama utamkomoa kwa lolote. Sana sana unampa airtime ya kutosha huyo binti ambayo huenda hata alikuwa haistahili. Maoni yako ni muhimu, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere.